Komamanga ni tunda ambalo limeleta maajabu makubwa sana kwenye masuala mazima kuweza kuboresha afya. Na leo tunataka tuzungumzie ubora wa komamanga kwenye swala zima kuweza kuondoa changamoto za kiafya. Sasa tumekuwa tukilalamika namna ya kuweza kuondoa shida zinazomsumbua mtu pale tu anapogundua kwamba ana changamoto. Na watu wengi sasa hivi wanasumbuliwa na changamoto mbalimbali, na uzuri wake kwamba tunapozungumzia mimea tiba tunazungumzia wenzetu wanasema ni local medicine, yani ni tiba ambayo wazee wetu walikuwa na utamaduni wa kuweza kumtibia mtu yeyote yule ambaye mwenye changamoto mbalimbali. Na kipindi hicho zamani ilikuwa kwamba ukimlalamikia mzee kwamba nasumbuliwa na maradhi, nasumbuliwa, mzee anachokifanya anazunguka tu nyumba ya nyumba, anatafuta mzizi wote, anakuja anakuchemshia, au nenda akachemsha mwenyewe na kunywa, tatizo limekuisha. Sasa hivi tumegeuza fursa kwamba kupitia mimea yetu watu wanapata maisha kupitia hii mimea, kwamba wanapata maisha vipi? Yule ambaye anayetoa hizo huduma ni sehemu yake ya maisha, lakini pia na yule ambaye anayehudumiwa anaona kabisa kwamba ni sehemu yake ya kupona ama kuondoa hiyo changamoto. Sasa mimi nimeonelea kwamba hapana, wacha tukumbuke wazee wetu walikuwa wanafanya kitu gani. Sasa kwa sababu kuna mambo yamebadilika, kuna social media, kuna njia mbalimbali kuweza kumfikishia mtu ujumbe, na sisi tumeona kwamba hapana, wacha tumueleze mtazamaji hii komamanga kumbe sio sehemu tu watu wanapanda kama maua nyumbani, lakini kumbe ni sehemu ya tiba ya kuweza kuondoa changamoto mbalimbali. Sasa wewe ambaye inawezekana unasumbuliwa sana na tatizo la vidonda vya tumbo, hebu chukua komamanga. Hii komamanga iblend ama itwange, weka kwenye chombo. Baada ya kuitwanga weka maji kidogo, yale matunda yenyewe ya komamanga, kwa sababu makomamanga yanafanana kama vile ilivyo pera, lakini yeye ina mabadiliko, majani yake yanakuwa madogo madogo, afu inakuwa na rangi either ikawa ya brown ama rangi kama ya njano kidogo au mekundu kwa mbali. Sasa unachukua komamanga mbili ama tatu au nne, unaweka, unasaga vizuri, unaweka kwenye chombo cha kama vile sahani ama bakuli. Ukiacha kwa muda dakika 10 ama 15 inajikata ile, huku juu inabaki maji, chini inabaki ile tope la kama misili kama ya tope vya mjuisi mzito. Unamwaga ile maji, inabaki ile mzito yenyewe, ile juisi ya ndani. Unaweka sehemu ya kivuli, inakauka ile. Kisha kauka ni mujarabu sana, yani ni sehemu nzuri ya kutibu, yani ni tiba nzuri kuweza kuondoa shida ya gesi, shida ya kiungulia na shida ya vidonda vya tumbo. Kwa hiyo wale wengi ambao wenye changamoto ya vidonda vya tumbo, hii ni sehemu yao nzuri sana kuweza kuondoa hiyo shida. Lakini haijaacha hapo tu, hata wale ambao wenye changamoto ya tatizo la pressure, tatizo la moyo mpana, tatizo la ya kusahau sahau, nayo ni sehemu nzuri sana kwa kuweza kuondoa hiyo shida kwa kupitia huu mmea komamanga. Kwa sababu komamanga una sifa nyingi mno kuondoa changamoto kwenye mwili. Kwa hiyo acha leo utumie tiba hiyo, yaani uchukue hii package chache kwa kuiondoa hiyo changamoto kwa kupitia komamanga. Basi nadhani kwamba utakuwa umenielewa vizuri. Kinachohitajika tu kwamba wewe embu jaribu kujitibu na kuondoa hiyo shida kwa kupitia hii komamanga. Basi tosheka na darasa hilo, kwa sababu komamanga limegawanyika makundi manne. Zile tunda zenyewe, nasema lile tunda lenyewe, majani yake, lakini pia mizizi yake pamoja na yale magome yake, yote yana sifa nyingi ya kuweza kuondoa shida. Lakini leo tosheka kwenye upande wa tunda peke yake, ili mradi uweze kuona maajabu makubwa. Mimi katika tiba si mwingine ni mtaalamu Mandai. Nikutakia siku njema, lakini pia nikutakia afya njema. Kama una changamoto zozote unaweza ukanipigia tu namba yangu, naanza na alama kujumlisha 255 745 900 600. Nikutakia siku njema, nikutakia afya njema. Bye bye.